Maana kuja hapa nitoe siri hiki ambayo ninyi hamjajua. Hiki jina hiki ni Vicarius Filii Dei. Vicarius Filii Dei ni jina ambao Biblia inasema kwamba aliye na hekima aelewe maana hiki jina, kwa sababu ni jina ya kimwanadamu. Alafu ni jina kimwanadamu. Sasa jina hiki ambao yule ambao anabeba amechukua hiki jina, cheo hiki ni Papa wa Roma.
É meia-noite e o clamor ressoou.
Lakini tunao nabii, tunapokea nabii, ndio maana tunajua siri hiki. Na kwenye video hapa ilikuwa hapa juu chini sana, naonyesha kwamba Deus Claris pia ni alama ya mnyama ambao wachungaji wengi wanapokea, lakini pasipo kujua. Wametabiri, wanahubiri, wanaongea na lugha, wanafanya kila kitu kama watu hawa ambao mnaona katika picha. Wote hawa wamejazwa na hiki roho, wote wamejazwa na roho hiki, alafu wanaongea na lugha maribo bobo mashawara bobo mashawara bobo. Hiki sio kweli kulingana na maandiko hiki, Biblia hiki. Bwana Yesu Kristo atukuze, abarikiwe. Kwa mara hiki tena nataka kuongea kuhusu mada muhimu sana ambao tunaweza kuzingatia kwa hiki mambo, kwa sababu tuko katika njia ambao ni kubwa sana, ambao kila mmoja anadhania kwamba anakuwa katika ukweli, lakini ukweli wa Mungu tunajua kwamba ukuja kupitia nabii mjumbe wa kizazi chako. Alafu nataka kutoa hiki siri kama mimi hapa, kwa sababu tunao nabii Kaku Filipe, na hiki nabii amefunua siri nyingi sana kabisa, na bado yupo hai, anaendelea kutoa ufunuo na kuonyesha pale ambao udanganyifu zipo. Ndio maana mimi hapa nasimama hapa ili nipate kuleta hiki unuru kwa wanadamu, ili wapate kujua siri ya Mungu kulingana na Biblia hiki na kulingana na ufunuo mpya ya unabii. Kwa mara nyingi nyinyi katika kanisa mnaomba katika makanisa, mnaabudu katika kanisa, mnazania the mark of beast, yani mlama ya mnyama ni katika kwa wale wanachama wa Freemason. Mnazania the mark of beasts wala mnyama, alama ya mnyama ni kwa wale wa musician kubwa kubwa, lakini alama ya mnyama zipo hata katika makanisani, katika madini zipo, na zinajaza watu na zinaongoza watu na zinaweka watu watabiri waongee na lugha eti lugha. Lakini alafu mimi kwa kila umara nitatoa siri ya Mungu, natoa siri ya Mungu sababu ninao nabii, ninao tai kubwa ambao unaofunua siri ya Mungu. Amos 3:7 anasema kwamba Mungu hufunua chochote ile isipokuwa kwa nabii wake ambao ametuma. So Mungu hawezi kufunua siri zake na wachungaji, mwinjilisti, mtume, nabii ya kanisa, bali kupitia nabii mjumbe. Musa alikuwa nabii mjumbe, Yeremia alikuwa nabii mjumbe, Amos alikuwa nabii mjumbe, Sofonia nabii mjumbe, Habakuki nabii mjumbe, Daniel alikuwa nabii mjumbe. So Kaku Filipe leo anakuwa nabii mjumbe kama manabii hawa, na neno lake inakuwa na udhamani kama pia wanabii wa Biblia. Ndio maana kuja hapa nitoe siri hiki ambayo ninyi hamjajua. Hiki jina hiki ni Vicarius Filii Dei. Vicarius Filii Dei ni jina ambao Biblia inasema kwamba aliye na hekima aelewe maana hiki jina, kwa sababu ni jina ya kimwanadamu. Alafu ni jina kimwanadamu. Sasa jina hiki ambao yule ambao anabeba amechukua hiki jina, cheo hiki ni Papa wa Roma, ambao ni cheo chake, ambao kazi yake amefanya. Na maana hiki jina ni nini? Maana ya jina hiki Vicarius Filii Dei ni katika lugha la Kirumi, yani Kilatini, ni katika lugha ya Kilatini, ndio maana wanaandika hiki. Na ukiona kwenye kofia ya Papa wanaandika Vicarius Filii Dei kwenye kofia, na hiki kofia ni kubwa sana, taji ambao ni yeye mwenyewe pekee. So anapokea kicheo, anapokea hiki ukubwa, utawala. Ni utawala gani katika jina ya Vicarius Filii Dei?
Na maana hiki ya jina ni nini? Ni yani potifo mkuu kati ya mitume, yani potifo mkuu wa mtume, wala udhirisho wa Bwana Yesu Kristo duniani, au yani yule ambao anakuwa na nafasi ya Yesu duniani. Ndio maana ya hiki jina, yani mkuu ya mitume. Kuna cheo mingi mingi ambao ni cheo ya majina makufuru. Maandiko yanasema kwamba ni jina ya makufuru. So anachukua na nafasi ya Yesu, yani anajionyesha kama Yesu. Hiki jina ninyi hamjui, nyinyi wa Katoliki mnafuata Papa, hamjui maana hiki jina ni nini. Kuongea lugha sio hiki ambao watu wanaweza katika makanisa. So tunao nabii wa Mungu amefunua siri nyingi. Ndio maana leo nataka kuonyesha the mark of beasts, alama ya mnyama ambao leo imepotosha watu wengi, wamejazwa roho chafu, inaangusha watu chini, inafanya watu watabiri, waongee na lugha, yani kila kitu haya ni uongo. Vicarius Filii Dei ni cheo hiki ambao inachukua 666, na wale wote ambao wanakuwa chini ya kiongozi ya ule mtu ambao anakuwa na jina ya Vicarius Filii Dei watapokea cheo hiki kwa mkono. Sasa wale ambao hiki yule ule amepokea tayari kwa uso wake, ndio maana anavaa taji hapa, na hii taji inashuka hii. So jua hii taji imeandikwa Vicarius Filii Dei. So tayari imeandikwa, yani imepigwa hapa kwenye uso wake, lakini watu hawajui. So wale wote ambao wako chini ya hii mamlaka wamepokea mark of beast, alama ya mnyama, lakini hawajui. Wakatoliki wote wale ambao wanakuwa chini ya imani hiki ya Papa na wale wote ambao wanaenda kuvisit, kutembelea Papa, wanakuwa chini ya alama hiki, yani mark of beast, alama ya mnyama, wamekuwa chini ya hiki, hawajui. Sasa kwa nini nasema kwamba Vicarius Filii Dei ambao ni juu ya kofia ya Papa inakuwa hiki namba? Nitaingia nao moja kwa moja ili nithibitishe wazi kwamba hiki ni mark of beast, na watu wengi wanapokea katika makanisa, wanapokea wengi, wachungaji wanapokea wengi, wainjilisti wanapokea mengi, wamitume wanapokea wengi, wanabii kanisa wengi leo wanatabiri tabiri, wanaposha watu, wanaangusha watu katika makanisa, wamepokea kila alama mengi sana kabisa, lakini watu hawajui the mark of beast. Leo nataka kuthibitisha the Vicarius Filii Dei maana yake ni nini. Vicarius Filii Dei, acha niingie katika undani nipate kueleza hivi kama wewe toa hii namba 666, yani mia moja, yani 666. Na tunajua katika hesabu ya Kirumi kwamba nachukua mara moja, tunajua V inamaanisha 5 katika Kirumi, I inamaanisha 1, C inamaanisha 100, A hakuna, R hakuna, I inamaanisha pia 1, V inamaanisha 5, ES hakuna. So tachukua sasa Phil, F hakuna, I ni kama kawaida 1, L ni 50, I ni 1, I mwingine ni 1. Ndachukua D, D inamaanisha 500, A hakuna, yani E hakuna, na I inamaanisha tena 1. Sasa ninaenda kuhakikisha kwako the mark of beast, na hiki unaweza kuona kama kawaida, lakini ni mark of beast hiki.
So nachukua kwanza, tunachukua kwanza hiki, yani 5 plus 1 inakuwa 6 plus 100 inakuwa 106 plus 1 107. Nachukua hapa 107 plus 5 kuongeza 5. Tachukua mara moja kwenye fill. Fill hapa inachukua hapo ni moja. Moja plus 5 inakuwa 51 plus 1 inakuwa 52 plus 1 inakuwa 53. Tunaingia kwenye day. Najua unaelewa vizuri, pole pole tutaenda ili upate kuelewa. Alafu hapa niingia kwenye cycle. Kwenye day nachukua 500 plus 1 inakuwa 100, inakuwa 100 equal 101. Sasa tunachukua 113 plus mia, yani plus 53 na plus 600, 501. Tunaingia kwenye jumuisha. Yani nimedelete sehemu kingine hivi tupate kuelewa vizuri. So nilichukua hiki Vicaris ikaleta 112 na nikachukua hiki fill inaleta 53. Nikachukua hiki ikaleta 51. Najua kwamba ninyi wote mliona kwenye ubao wazi ambao ninathibitisha. Na alafu sasa jumuisha hiki 100 sahi tunachukua, ai tuchukue 500, 501 plus 112 inakuwa hapo, inakuwa 3, hapo inakuwa 1, hapo inakuwa 6.
O cordeiro vem dar o idioma desconhecido.
Inakuwa 60 na yani 300, yani 300, 613, 613. Sasa 613 chukua mara moja 50 hiki ambao ni pa nafasi ya nini ya fili fil ambao ni 300, yani ni 53. Na chukua 53 hapo nitaleta 6 6 6. Hallelujah. The mark of beasts. Because full day is the mark of beasts. If anyone does not know, I just inform him. So hiki ni cheo ya wababa zenu katika kiroho. Papa wa Roma anakuwa Vicarius Filii Dei ambao inaleta hiki cheo ni 66. Sio hiki jina ndio cheo, cheo chake ni 666. Sasa ninyi wote ambao mnaopokea ule mtu, mnaamini ule kama kweli ni mwongozi wenu, mnapokea hiki alama ya mnyama hiki kwa mkono, kwa sababu mnatumikia ndani. Yeye mwenyewe anaibeba kwenye sura, kwenye uso lake hapa zinakuwa tayari hiki chapa, lakini ninyi mnakuwa na hiki chapa moyoni mwenu mkifanya ile kazi katika makanisa haya. Sasa wote mnakuwa chini ya viongozi hiki ya ule mtu mkubwa ambao ni Papa wa Roma. Ninyi wote hata kama hamuamini wa Katoliki, lakini mko chini ya hii. Na kwenye video hapa chini nikafunua kwamba Deus Clarisi ni viongozi hawa, ni jina hii tu moja ya Kilatini ambayo inamaanisha vizuri. So Nitakuwa kwa siku nyingine na siri kingine ambayo nitakuwa kufunua hivi wateule Mungu apate kufunua, na nitaonyesha tena mara kingine Dus Clarice maana yake ni nini. Sababu hii hapa tunaingia kwenye tunamalizia kwenye Vicarius Filii Dei ambayo inaleta maana jina hiki ni 666, alafu ni alama ya mnyama ambao tunapokea, the mark of beast, ambao watu wanatayari receive katika makanisa lakini hawajui, wanaendelea kinyume na neno la Mungu lakini hawajui, wanaendelea katika giza lakini hawajui. So Nabii Kacou Philippe anakuja kufunua hiki, Nabii Kacou Philippe anakuja kufunua hiki ili wateule wa Mungu watembee katika nuru wa Mungu ili wasipotee. Hivi Bwana Yesu Kristo, Mungu wa Nabii Kacou Philippe, Mungu wa kweli, apate kujalia neema hivi upate kutambua siku ya kutembelea kwako, kwa sababu Mungu yupo hapa katika wokovu wake anayotumika na anaokoa watu kupitia Nabii Kacou Philippe, na mbali na hiki hakuna ukweli.
Que muitos sejam